Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 4, neno la Mungu linasema, sikiza e Israeli, Bwana wetu Bwana ndiye mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Neno Bwana linapotumika kwa herufi kubwa ni jina la Kiebrania. Hili jina Bwana kwa Kiebrania linaandikwa Yahweh. Yahweh ni herufi 4. Lakini msomaji anapofika kwenye hili jina haruhusiwi kulisoma Yahweh, bali atasema Adonai, kwa sababu hili jina ni takatifu sana, haiwezekani kulitamka. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Zaburi anasema jina lake ni takatifu na la kufanywa nini? Kwa hiyo unaposema Yahweh ni tofauti na unaposema Mungu, kwa sababu Mungu ni common name. Kwa wale ambao wamejifunza habari ya majina, ni common noun. Lakini unaposema Yahweh ni proper noun. Na unapozungumzia habari ya proper noun, unazungumzia kitu ambacho ni jina ambalo ndilo linalotofautisha Mungu wa mbinguni na miungu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposema Bwana, ukishakuta tu mahali Bwana, ogopa. Na nitazungumzia kitu kinachoitwa the angel of his presence, ambaye yani the angel of his presence alikuwa akitembea. Ni malaika wale ambao unakuta anaonekana kwa mwanadamu kama malaika, lakini sauti inayotoka ni ya Mungu. Unapozungumzia sasa Mungu anaitwa Bwana, huyu ndiye mwenyewe Yahweh. Na sasa unapokutana na neno Bwana linamzungumzia Mungu aliye namna gani? Mmoja. Lakini huyu Mungu mmoja anapokuwa anazungumziwa, ndio maana utakuta sehemu nyingine neno Bwana linamzungumzia Yesu Kristo, neno Bwana linamzungumzia Mungu. Maana yake ni kwamba ni zile nafsi lakini zimebebwa katika uungu, ambaye anaitwa Yehova. Baadaye walikuja kumuita Yehova walipokuja kufanya translation, lakini kwa Kiebrania ni Yahweh. Ndivyo ambavyo anatamkwa. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja niingie sasa na hili fundisho kwa undani zaidi. Tunapozungumzia somo la Utatu Mtakatifu, lazima kwanza turudi nyuma kidogo. Dini nyingi za kipagani huamini kuwa ipo miungu mingi. Wazo hili hujulikana kama polytheism. Polytheism ni imani inayosema kwamba kuna Mungu wa kiume, kuna Mungu wa kike, kuna Mungu mtoto, kuna. Kwa hiyo inaamini, dini za kipagani zinaamini kwamba ipo miungu mingi sana. Lakini ukiendelea mbele, Ukristo ulipoingia, Wakristo walikuwa na jukumu kubwa sana la kuelezea Kristo alikuwaje Mungu na jinsi ambavyo Baba naye ni Mungu, na bado kuendelea kufundisha kuwa Mungu ni mmoja. Na ndio maana unapojifunza historia ya kanisa la awali, kiukweli nilipokuwa chuoni, kama kuna kitu nilichokifanya kwa moyo na kufanya tafiti za kutosha kwa miaka 3 ni kujifunza historia ya kanisa, na nikaona changamoto. Kwa hiyo ukiona haya mafundisho yanaibuka sasa hivi, hayajaibuka sasa hivi, yaliibuka katika kanisa la kwanza wakati wa askofu aliyeachwa baada ya mitume wote kufa. Huyu askofu alikuwa anaitwa Ignatius wa Antiokia. Huyu ndio askofu wa kwanza aliyepokea kijiti kutoka kwa mitume, na ndio maana wakati wa mitume kanisa liliitwa Apostolic Church, kanisa la mitume, lakini baada ya mitume kanisa likaitwa Post Apostolic Church.
Kwa hiyo kuna kanisa la mitume ambalo linajumuisha Yesu mwenyewe alipokuwepo na mitume aliyowaacha, lakini walipokufa wote akabaki mpaka Yohana akafa, basi wakatafuta sasa watu ambao walikuwa wanaitwa waangalizi. Na hao waangalizi ndilo neno ambalo linaitwa askofu. Askofu maana yake ni mwangalizi. Kwa hiyo wameachiwa kanisa. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Matendo sura ya 20 kuanzia ile fungu la 28, naomba tu mtu mmoja anisomee. Anasema Paulo, ninajua baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali watalivamia kundi wasilihurumie, na kuwaandama waumini na kuwasababisha wafike katika hali ambayo itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunapozungumzia jambo la kanisa au fundisho hili la Utatu Mtakatifu, lazima turudi tuangalie mizizi yake ilikuwa wapi. Kwa hiyo ndio maana ukijaribu kuangalia neno heresy, heresy ni neno ambalo maana yake ni wazushi au heretic. Heretic ni yule ambaye ni mzushi, lakini anachokileta ni heresy. Ndio maana unaweza ukaona ukileta tu fundisho ndani ya kanisa ambalo halikubaliki, wanakuambia hiyo ni heresy. Kwa hiyo heresy ni nini sasa? Au waliita heresy, lakini Kiswahili kizuri ni wazushi. Yaani wanasema wanakuja na mafundisho ambayo hayakubaliki. Mgogoro wa kanisa la awali haukuwa kuvunja Sabato, hapana. Mgogoro wa kanisa la awali ulikuwa juu ya uungu wa Yesu Kristo na ubinadamu wake. Na ndio maana wanasema heresy za kwanza kabisa zilidili na kitu kinachoitwa Christological issues. Yaani, je, Kristo ni Mungu au sio Mungu? Sasa hii ikasababisha wale waangalizi walipoona kwamba kuna maaskofu wasomi wameingia kutoka katika tabaka la wasomi wanaoitwa Hellenistic, walipoingia kanisani wakaongoka. Unajua kanisani tunaingiza, mfano huyu binti ambaye tumemuingiza kanisani, tumemuingiza kwenye idara ya vitabu, si mnaona ni mtu, kanisa liko hivyo. Ukishamhubiri mtu akaingia kanisani, anaingia anaanza kazi. Sasa wakajikuta wamewahubiri Wagiriki. Wagiriki walipohubiriwa wakaingia. Wale ni wanafalsafa, wanaitwa ni watu ambao ni wastaarabu walioelimika. Walipoingia na falsafa zao, wakaanza sasa kusoma maandiko na kuleta tafsiri zao tofauti na zile ambazo mitume waliachiwa kuziangalia. Na ndipo sasa wakasema sisi tunabaki hapa hapa kuangalia kile Mungu anachokitaka na sio vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kilicholeta shida hii ambayo hata sasa kuna baadhi ya watu wanaposoma maandiko wanaanza kuwa na mashaka. Uungu wa Yesu Kristo unakuwaje? Uungu wa Roho Mtakatifu unakuwaje? Hayo maswali hayajaanza kwao, yalianza kanisa la awali. Kwa hiyo unaweza ukaona vuguvugu linaloendelea sasa hivi sio kwamba limeibuka sasa hivi. Na ndio maana ukishaona kitu kama namna hii kinatokea, rudi nyuma ukajifunze zaidi. Hii ndio tatizo kubwa ambalo kanisa la awali walipambana nalo. Yaani kama kuanzia karne ya kwanza mpaka mwaka 325 AD, wakati walipokaa kwenye mkutano mkuu uliokuwa unaitwa Mtaguso wa Nisea, issue ilikuwa ni Christological. Na ngoja nikupe historia kidogo kama huelewi. Kilichosababisha kuitwa kwa mkutano wa Nasia, wengine wanasema Nasia, wengine wanasema Nisea, wengine wanasema Nikea. Ni yote hii ni mji mmoja huko kule Ugiriki. Huu mji wa Nasia ulikuwepo, na kilichosababisha kuitwa kwa huu mkutano ni baada ya Mfalme Konstantino kuona kwamba Wakristo wameanza kugawanyika kimafundisho, na tayari kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Arius aliyekuja pia na fundisho lake gumu sana kuhusiana na uungu wa Yesu Kristo. Wakaanza kugawanyika, na Konstantino alikuwa ni mwanasiasa asiyetaka mgawanyiko. Hivyo Konstantini akaitisha maaskofu wote katika mji wa Nasia, na ndio maana uliitwa mtaguso wa Nasia au mtaguso wa Nisea. Na walipofika pale Wakatatua mambo kadha wa kadha. Mkutano uliitishwa mwezi wa 5, ukafungwa mwezi wa 8. Ndani ya miezi mitatu wako pale wanajadili haya mambo, na mwishowe ndipo sasa wale maaskofu waangalizi wakafikia hitimisho la kusema sasa tunakubaliana na tuweke makubaliano. Na walipokubaliana kutokana na maandiko nitakayosoma siku ya leo, ndipo sasa wakaanzisha kitu kilichokuwa kinaitwa Nicene Creed. Ile Nicene Creed inamkiri Baba kuwa ni nafsi, inamkiri Yesu Kristo kuwa ni nafsi, na inamkiri Roho Mtakatifu kuwa ni nini? Ni kwa sababu gani kanisa la awali liliingia katika migogoro hii ambayo naieleza katika siku ya leo? Wakijaribu kueleza ni namna gani inawezekana kuwa na nafsi tatu ndani ya Mungu mmoja. Hiyo ilikuwa ni kesi ya kanisa la awali. Sasa sikiliza, kundi moja la Heres liliibuka karne ya kwanza kabisa. Kundi moja hili la Heres la wazushi lililojulikana kama Ebionites. Ebionites ambao mwanzishi wao alikuwa anaitwa Ebios, alianzisha kundi hili ambao wanafundisha kuwa Yesu Kristo alizaliwa kama mwanadamu wa kawaida, na ulipowadia wakati wa ubatizo wake alipokea uungu. Kwa lugha nyingine, yeye ni mwanadamu aliyepata uungu. Hawa Ebionites wanaitwa pia Adoptionism, kwamba wanasema Yesu Kristo hakuzaliwa na uungu, bali aliadapti uungu wakati wa kubatizwa kwake. Haitofautiani na wanaofundisha sasa hivi kwamba uungu wa Yesu Kristo na uungu wa Baba sio sawa, kwamba Yesu ana uungu mdogo, Baba ana uungu mkubwa. Lakini unaposoma Roho ya Unabii inasema hawa wote watatu ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wote watatu ni nani? Ni kamba tatu ambazo huwezi, nia yao ni moja, kila kitu wanachokifanya ni moja, ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wa kwanza hawa, jaribu kuangalia unachokiamini. Kama unaamini kwamba Yesu Kristo aliupokea uungu kutoka kwa Baba, wewe muasisi ambaye anakuongoza ni Ebionite. Yesu hakupokea uungu kutoka kwa Baba, bali Yesu alikuwa na Baba milele. Na kwa hiyo ukisema aliupokea uungu, unataka kumleta sehemu nyingine. Unaweza pia ukatafuta watu wanaitwa adaptionism, ujue walitokea wapi. Ni Wagiriki waliokuwa wapagani wakaelimika, wakaingizwa ndani ya kanisa, wakaanza kuwachanganya wale wazee wa imani waliokuwa wanaitwa church fathers kwa kuleta hayo mafundisho. Ndio maana wazee wale walichanganyikiwa mpaka wakaja kuitisha ule mkutano wa Nasia ili kurekebisha, kuyaondoa haya mafundisho yaliyoingia kanisani. Hii Ebionites inamfanya Yesu kuwa Mungu mdogo na Baba kuwa Mungu mkubwa, kitu ambacho hakipo. Hizi nafsi tatu zinalingana. Bwana Yesu asifiwe. Kikundi kingine cha Heres au cha wazushi kiliibuka, kilijulikana kama Sabellianism, na muasisi wao alikuwa anaitwa Sabellius, alikuwa ni Myunani. Hawa walisema kuwa Mungu ni mmoja ambaye amejidhihirisha katika muundo au fomu tatu tofauti, miundo mitatu tofauti. Wanasema katika Agano la Kale Mungu alijidhihirisha kama Baba. Alafu wanasema katika Agano Jipya Yesu alijidhihirisha kama katika Injili. Alafu Roho Mtakatifu amejidhihirisha katika kanisa. Na kikundi cha tatu kilikuwa kinaitwa Arianism. Arianism, mwanzilishi wao alikuwa anaitwa Arius. Hawa walisema kuwa Yesu Kristo ni kiumbe wa kwanza kuumbwa na Mungu kabla ya viumbe wengine. Sasa hawa ukiwatafuta Jehovah Witness unawakuta hapa. Anasema yani kabla Mungu alikuwa mwenyewe, wanavyosema. Sasa alimzaa Yesu. Baada ya kumzaa Yesu ndio akaja akawatengeneza malaika, alafu akaja akawatengeneza na wanadamu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawakiri kwamba Yesu ni Mungu, bali wanasema kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Haya ni mafundisho mwanzilishi wao alikuwa anaitwa Arius.
Hawafundishi kuwa Yesu Kristo ni Mungu, bali ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Waislamu na Wayahudi sasa hawa wana msimamo wa kusema Mungu ni mmoja, hawana habari nyingine. Maana mpaka leo Wayahudi hawamkubali Yesu Kristo, hawamkubali Roho Mtakatifu. Na ni hatari kubwa. Yesu aliwaambia Wayahudi, ninyi Roho anawashuhudia, alafu mnakataa kumsikia. Akawaambia hivi, ukinikosea mimi Yesu Kristo mwana wa Adamu utasamehewa, lakini ukimkufuru Mtakatifu, na ukishafikia hatua ya kusema Roho Mtakatifu sio Mungu, yaani automatic atakuja roho wa shetani na atakaa na wewe, alafu utakuwa mgumu kuliko ulivyokuwa. Yaani hilo naomba mulielewe. Yaani kama kuna kitu cha hatari ni kumkataa Roho Mtakatifu kama Mungu. Hilo tu naomba mlielewe. Na nalisema mbele ya hili kanisa. Yaani Roho ataondoka kwako kwa sababu si umemkataa. Na Yesu anasema ukikufuru kwingine kote unasamehewa, lakini hapa kwa Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Yaani Roho Mtakatifu asingekuwa Mungu, asingeliweza kumwadhibu Anania na Safira instant walipokula hela ya kiwanja. Kwa sababu anamwambia umemdanganyaje Roho wa neema? Sasa kama Roho anadanganywa, ina maana Roho ni nafsi, kwa sababu kitu chenye nafsi ndio kinachoweza kudanganywa, chenye hisia kina hisia kitu chenye nafsi. Kwa hiyo kama kina nafsi lazima ufike mahali uangalie. Nafundisha ili tu kwamba kanisa mkae mwelewe, msije mkaingia, awe ni kijana, awe ni mtu mzima, awe ni mtoto, muingie kwenye dhambi ambayo itawakosti maisha yenu yote. Wakristo hawafundishi Mungu mmoja kama wafundishavyo Waislamu na Wayahudi, kwa kuwa Wayahudi na Waislamu hufundisha kuwa Mungu ana nafsi moja tu, lakini maandiko yanafundisha kuwa yupo Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Na jukumu langu katika siku ya leo ni kukuonyesha jinsi ambavyo Mungu ni mmoja na anazo nafsi tatu. Inawezekanaje tatu kuwa moja? Hiyo ni hesabu sasa. Sasa ukiona kuwa tatu ni ngumu kuwa moja, basi na mimi nikwambie, mbona mimi nikimwangalia mama Kiboko na Kiboko hayuko hapa, si ni wawili? Nikiwaangalia ni wawili, lakini Biblia inawaambia hao ni. Sasa ni nini ambacho kinakuwa kigumu? Kama Mungu anasema ndoa inapofungwa ni mwanaume na mwanamke wawili, lakini wanakuwa moja, inashindikanaje Mungu kuwa watatu alafu awe moja? Sasa utakataaje kwamba huyu ni mtu na huyu ni mtu, lakini tunapokuja katika umoja tunaambiwa ni huyu. Sasa kwako unakubali, kwa Mungu unakataaje? Hili ndio la kuangalia. Nitatumia mafungu mengi sana ya Biblia, lakini katika somo la leo nitapitia hatua tatu rahisi kujifunza wazo la kibiblia kuhusiana na Mungu. Katika siku ya leo nitapitia hatua tatu. Hatua ya tatu nitaangalia Mungu anayepatikana katika umoja, yaani Mungu mmoja, alafu tutamwangalia Mungu anayepatikana katika wingi, alafu tutaangalia na roho ya unabii inasemaje.